Kwa majina yangu ninaitwa Mtu wa Mungu Elia kutoka Tanzania. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mtu wa Mungu Gideon Gift kutoka hapa Kenya.
Kutoka hapa Kenya. Sisi tumejifunza vitu vingi sana hapa Kenya. Wewe umejifunza nini kwa Watanzania?
Kitu cha kwanza nimejifunza ni heshima.
Tuna heshima. Kitu kingine?
Kuwa watu wenye waaminifu.
Waaminifu. Nina swali nataka nikuulize. Nini maana ya Kenya? Au kwa nini imeitwa Kenya?
Kenya, jina Kenya lilitoka kutoka kwenye mlima Kenya ambalo lilikuwa linaitwa Mount Kenya, lakini ilikuwa inaitwa Mount Kirinyaga zamani, which maana yake ni mlima wa weupe, the mountain of whiteness. Huo mlima wa weupe, Wakikuyu ndio walikuwa wakiishi pale, lakini wale wazungu walipokuja wangeweza kulitamka lile jina Mount Kenya, Mount Kirinyaga. So walikuwa wakisema Mount Kenya. So sasa hiyo wenye walikuwa wakisema Mount Kenya ndio ilitoka Mount Kenya hapo. So ilikuwa ni Mount Kirinyaga, mlima wa weupe. Ilikuwa inaitwa Kirinyaga zamani, lakini mlima wa weupe, hapo ndipo jina Kenya lilitoka.
Safi. Kwa upande wa Wakenya, wewe binafsi mpaka sasa tangu umezaliwa umeishi Kenya, ulishatoka nje ya Kenya?
Nimeingia Tanzania kiasi, nimeingia Uganda kidogo, maeneo kidogo ya East Africa kiasi.
Sisi hapa Kenya tumeleta neno la Mungu. Umejifunza nini kutoka kwa Watanzania?
Nimejifunza vile wanavyochambua Biblia, vile mnavyochambua Biblia na kuelewa Biblia kwa undani, sio tu kwa kuhubiri tu ili tu upate fedha ama upate kujulikana. Ni ile unahubiri ili unajua neno ili likufaidi wewe, unajua Mungu mwenyewe ni nani, sio kwa lengo la kujinufaisha wewe mwenyewe kihela ama kuwa na hiyo fame, kujulikana zaidi.
Ubarikiwe sana. Mimi nimetokea Tanzania, na maana ya Tanzania maana yake ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tunapata neno Tanzania. Tunawapenda jirani zetu sana sana.
Niko na swali. Nini ambacho umeweza kusoma kutoka kwetu sisi wa Kenya ama kutoka hapa Kenya chenye ambacho kimekufaidi ama unaweza sema hiki nitaenda kuwajulisha hata wenzangu nyumbani?
Cha kwanza nilichokisoma kutoka kwa Wakenya, mna ukabila, mnajitenga. Yaani kama hawa ni wa kabila hii, hawa ni wa kabila hii. Kwa hiyo mkiwekwa pamoja ni kwa sababu ya jambo fulani kama neno la Mungu, biashara. Ila niyo pia mmefocus kwenye kutafuta sana pesa.
Lakini bado usisahau wa Kenya, unaweza pata wako vile, lakini kukitokea shida lolote utapata Wakenya wako pamoja kwa umoja mkubwa sana. Ukiingia kwenye mitandao utapata wote wanaongea kwa lugha moja. Iwe ni nchi nyingine ama mtu mwingine anayejaribu kuingilia Kenya, utapata wote wanasimama na nchi, wanasimama na nchi letu. Lakini sasa hiyo huu ukabila ni ule, ni hiyo ni ile tu ya kikawaida tu, unapata hawa wanajulikana, wakikuwa wanajulikana wa kutafuta pesa. Unapata watu wa upande wa Western wanajulikana kwa elimu yao na nini, waongea kizungu na nini, wanajulikana pia kwa politics, wapenda politics vile. Na uongozi unapata sometimes uko kwenye mlima wa Mount Kenya, bado watu wa Western wale Waswahili. Lakini hivyo ndivyo, lakini kukuwa na shida yote unapata Wakenya tunajumuika sote pamoja. Kama wakati wa post violence election ulipata tulikuwa na zile clashes. After zile clashes hata ikumaliza hata miezi kadhaa kabla nchi haijarudi kuwa kwenye hali yake ya ukawaida. Kwani kwa sababu ya umoja wetu sisi kama Wakenya tuko na ule umoja. Sisi tunatawanyishwa na kitu kimoja tu, politics peke yake. Hiyo ndio tu inatutawanyisha. Lakini jambo lingine, shida iko hapa Kenya, sote tunashirikiana pamoja, tunafanya kazi zote pamoja, tunapendana.